Umemwona hapo ni Clatous Chota Chama, mchezaji wa Simba Sports Club, akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa awali kabisa kutoka hapa. Dejan Djordjevic, Israel Patrick Mwenda pamoja na Jonas Gerald Mkude.
Wameingia muda mchache kwa Simba.
Kikosi cha Simba kikitoka kule mkoani Mbeya kilipotoka kucheza dhidi ya Tanzania Prisons wakiondoka na ushindi wa goli 1-0. Huyo ni Mohamed Hussein Zimbwe, wenyewe wakimuita Shabalala, fullback ya mpira hiyo, akiwa ni mmoja wa wachezaji pia ambao wanawasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wanarudi mkoani Dar es Salaam tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa ile barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets ambao utachezeka siku ya Jumapili katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Huyo ni goalkeeper nambari 3 kwa upande wa klabu ya Simba, Ali Salim, na yeye akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekiona kikosi hiki cha Simba Sports Club kutokea kule mkoani Mbeya. Na ikumbukwe huyo ni Mzamiru Yassin, wenyewe wanapenda kumuita kiungo punda. Mzamiru Yassin akiwa ni mmoja ya wachezaji ambao walikiunda kikosi hiki cha Simba Sports Club kutokea kule mkoani Mbeya.
We have a Champions League, and we played the first leg in Malawi, and the second leg which they are coming here in Dar. So it's a must, we must have a victory.
And can you promise something to your fans, especially Simba fans?
Of course, they really want us to win, and ourselves, we want to make them happy. So they just come in numbers at Mkapa to support us, to give us the support so that we can have a good victory.
You scored a wonderful goal at Malawi. How did you feel?
It was good. It was good, being the first goal in the game. So I was so happy. I was so happy.
I wish you all the best.
Yeah, thank you.
Victory, and then we'll move on again from there. Thank you. Thank you.
Yeah. Thank you, Simba fans.
Yeah.
Wow, we just need your prayer.
Yes.
Pray for us. We will win all game. We will win the league, inshallah. We will qualify on semi-final and final also.
But the Champions League.
We will win everything, inshallah.
Mmoja ya wachezaji ambao walikosekana ndani ya kikosi kwa muda mrefu sana ni Shomari Salum Kapombe, anaonekana pia na Joash Achieng Onyango, mmoja ya mabeki ambao walikosekana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa muda mrefu, hatimaye akaweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji kutoka kule Kongo ambaye ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa Nelson Okwa, miongoni mwa wachezaji wa Simba Sports Club pia ambaye amekiunda kikosi cha Simba Sports Club kutokea kule mkoani Mbeya ambapo wamecheza dhidi ya Tanzania Prison. Hey. Tuweza kuzungumza naye angalau.
I went away and we got a vital 3 point. It was a good match, and we hope to continue from that way. Looking up to the next match, CAF Champions League. We believe we'll do more better in the CAF competition. Thank you.
Your view onto the next game.
I just say so. We're hoping for a good result, and we believe come on Sunday we'll get.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua Simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.